Alafu utafurahi na ile taji mpaka utatamani Mungu angekurudisha tena duniani ukaongeze kiasi cha utumishi wako ili taji yako iwe kubwa. Fanya sasa yaliyopo, muda huu ni wa kwako sasa. Fanya sadaka yako kwa Mungu, ijaze ukiwa hai. Ukifika pale, ukifika wasema asante Bwana, asante, muda uliokuwa umenipa nikakutumikia, kumbe hii ndio taji yangu. Utafurahi, utasema hata sina haja ya kurudi duniani kaanze upya, hakuna. Hii taji tu inanitosha mimi, inanitosha. Niliwaambia siku moja, wengine taji yao itakuwa inawaka kama kakoroboi kale kamshumaa, unawaka tu kanawaka kakimulimuli tu namna hii, kanafanya upepo namna hii. Hiyo ndo taji yako. Maana ulipoambiwa Bwana toa sadaka, ulisema mi sadaka hiyo inatosha, sitoi tena, hiyo hiyo tu inatosha. Kwa nini nipeleke sadaka akale nabii? Sasa wewe unampelekea nabii au Mungu? Maana Biblia haisemi sadaka ni za nabii au za mchungaji. Hii sadaka ni za Mungu. Ndiyo maana anasema mtolee Bwana dhabihu za kushukuru. Amen. Kwa hiyo unaenda Mungu akiangalia kasadaka kako tangu kuokoka kalikuwaga haka tena kama lalamiko, anasema haya, mpelekeni hako kamshumaa. Hiyo ndiyo taji yake. Kanafika tu kanakuwa kanawaka hivi. Sasa hivi wewe mshumaa unaweza ukauchukua hata kwenda kuindia wanyama polini? Umebeba unamuinda mnyama polini ili maana yake sio taa inayoweza kukusaidia. Amen. Wanangu, simameni na Bwana, mtumikie Bwana, wala usihesabu sadaka zako unazotoa. Ukiona unahesabu sadaka unazotoa, ujue bado hujafika viwango na sadaka yako huenda ikafutwa. Usihesabu sadaka yako unapotoa. Amen. Mtolee Bwana, mtolee Bwana, mtolee Bwana, usiogope. Wewe unafikiri Yesu alivyotoa damu yake ikaisha yote pale msalabani, unaonaje wewe? Ungekuwa wewe ungekubali kweli utoe damu kwa ajili ya watu wengi? Unajua kabisa huyu nikimtolea damu yangu atakuja kunichukulia mume wangu, eh? Nikimtolea damu huyu imwagike kwa ajili yake atakuja kunichukulia mke wangu. Ungeweza kuitoa hiyo damu imwagike msalabani, eh? Singeweza. Lakini Yesu hakuyahesabu hayo wala kuyaangalia hayo. Alijua majambazi wapo, wamefungwa, nao wanahitaji damu yangu iwatoe kwenye vifungo. Wapo, hakujali hayo. Mungu hana chuki kama sisi wanadamu tulizo nazo. Alimwaga damu yake. Sasa wewe kwa nini usitoe tu sadaka ya mkono wako inayotoa tu mkono wako tu inamtolea Bwana, eh? Sio damu, hujaambiwa kamata huyo amwagike damu kwa ajili ya wengi. Lakini Yesu alisema asurubiwe. Mtolee Bwana, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakusikia, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Umeona dhabihu ilivyo na nguvu? Yaani Mungu anasubiri dhabihu yako ifike kwenye viwango, halafu utakapofika kwenye mateso atakuokoa. Sasa watu wengi wanasemaga, mtu akikwambia oh, sadaka ina ukombozi, waongo. Usiwasikilize hao vinyamkela, sijui tunaelewana. Usiwasikilize hao wahubiri vinyamkela wanaokuambia sadaka haina ukombozi. Acha kabisa, hao vinyamkela ni vibwengo wanaotumwa na shetani kuwafunga watu kwenye dhabihu ili wasipate wokovu wa Mungu kwenye mateso yao.
Wewe unaonaje neno linavyosema? Linasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Asome hiyo Zaburi yote na uimalize, utaona mambo makuu ya Bwana. Nitaendelea kukufundisha neno la Bwana. Usikae na watu wasiopenda mema, wasiokutakia mema, wakakwambia sadaka haina nguvu. Yesu ndiye sadaka, ndiyo mwalimu anayetufundisha tutoe sadaka kwake Mungu Baba. Usivisikilize vinyamkela na vibwengo na vipembe vya kuzimu vinavyohubiri na kukwambia sadaka haina wokovu wala ukombozi. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame, naomba tusimame. Tubu dhambi yako na uiache kabisa kwenye maisha yako. Usinie nia ya dhambi ndani yako, wala usiwaze mawazo ya dhambi ndani yako. Mume wako akitoka mbele yako usiwaze dhambi, utakwenda jehanamu. Acha mawazo ya dhambi. Mke wako akitoka akienda mahali, acha kumwazia kwa uovu, acha kumwazia mawazo ya dhambi, maana ndani yako hakuna mbegu ya dhambi. Acha ujinga wa dhambi, utakwenda motoni. Kaa tafakari mambo ya Mungu. Kaa muombee mke wako hayupo, kaa muombee mume wako hayupo. Mwambie Bwana, mfanye awe mwema siku zote za maisha yako. Sio unakaa unawaza yuko na nani saizi, yuko na nani, we unataka awe na nani? Akienda shambani unasema yuko na nani saizi, we unataka awe na nani? Akienda dukani, sokoni, unawaza yuko na nani, sijui atakutana na fulani, we unataka awe na fulani, akutane na nani? Acheni mawazo ya dhambi, msiwe uzao wa uovu kwenye maisha yenu, msiwe wana wa uovu. Ondokeni kwenye mbegu ya wana wa uovu, wana wa dhambi, tokeni huko kabisa. Yawazeni yaliyo ya Mungu, yaliyo mema, mtakiane mema kwenye nyumba zenu na ndoa zenu, muwaziane mema. Cheni kuwaziana mambo ya giza, mtapotea katika jehanamu ya moto. Cheni ujinga ujinga, wazeni tu, tunamtolea Mungu nini? Tunaenda saa ngapi kwenye maombi? Tunaenda saa ngapi kwenye ibada? Hayo ndiyo mambo ya kuwaza. Tumfanyie nini Bwana ya kumfurahisha? Hayo ndiyo mambo mema. Unawaza mume wako akufurahishe. Kama hujamfurahisha Mungu, hata huyo mume wako haji kukufurahisha. Mungu ataondoa roho ya furaha ndani yake, hata kufurahisha milele. Huyo mke wako hawezi kukufurahisha kama umfurahishi Mungu. Mungu ataondoa roho ya furaha ndani yake, hawezi kukufurahisha. Tafuta kumfurahisha Mungu ili furaha ya Bwana itawale kwenye nyumba zenu, alafu mtaona hata watoto wenu mliowazaa watawafurahisha. Usihangaike, oh, mimi nataka mume wangu nifurahishe, nataka mke wangu nifurahishe. Wewe umemfurahisha Mungu, maana roho ya furaha inatoka kwa Mungu. Mtu hawezi kuwa na furaha kama haijatoka kwa Mungu, wala mtu hawezi kumfurahisha mwingine kama hajapewa roho hiyo kutoka kwa Mungu. Sasa acheni ujinga ujinga wa mambo ya dunia, acheni ujinga ujinga, mtapotea katika jehanamu ya moto kwa ajili ya ujinga.
Shika sadaka yako mbele ya Bwana. Kama Mungu amekujalia kuja nayo, na wewe mrudishie Bwana. Shike mkononi mwako. Baba Mungu, inua mkono wako juu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako. Wainue na kuwabariki katika mema juu ya sadaka zao na kazi zao na maisha yao. Bwana, wabariki na kuwategemeza.